Mwanzilishi anaweza kutenda, anaweza, anaweza. Shukuru mama, anaweza kutenda, anaweza. Hakuna linalomshinda huyu Yesu, anaweza yote. Mimi anaweza kutenda nionavyo, hakuna lililo gumu kwake. Mimi anaweza kutenda, anaweza, anaweza. Mimi anaweza kutenda, anaweza kutenda, anaweza. Mimi anaweza kutenda, anaweza kutenda, hakuna limshindalo. Asante Yesu, anaweza, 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 mimi anaweza kutenda. Wacha tuseme asante kwa Mungu mwanzilishi, asante kwa uzima na amani, asante kwa furaha yako, asante kwa ulinzi wako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Jumatano,
this is a Wednesday,
siku nzuri sana.
a very good day indeed.
Mungu ametubariki
God has blessed us,
hewa nzuri
very good weather condition,
ili tusikie neno la Mungu kwa upole
that we may listen to the word of God with a lot of tranquility and with all settlement,
na kwa utulivu bila kutoka jasho kila mara.
without sweating anywhere.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo na tumsikilize mtumishi wa Mungu siku ya Jumatano hii, atuongoze kwa yale Mungu amempa.
So we listen to the servant of God this particular Wednesday. Let him guide us forward upon all God has given him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa yale Mungu aliyompa,
In all God has given him, let him guide us that we may listen again.
atuongoze, tusikilize. Bwana Yesu asifiwe sana, mpaka pale atakapofikia mwisho wa kusema twendeni magotini kwa hili, sote tuende kwa hilo.
Amen. To the point he says that we go on as upon this matter. We'll all go upon the same, because God is the founder.
Bwana Mungu wa mwanzilishi, ndio neno atakalokuwa amempa
That is the word he has given him that way.
na ndio neno la kutufaa sisi.
And that is the word to benefit all of us.
Tusikilize kwa amani,
We'll listen with peace,
maana maneno yote anayozungumza hayatokani na nafsi yake, yanatoka kwa
because all spoken don't come from his own soul. They come from God, God of the founder mother,
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake.
in his servant.
Yeye Mungu humpa maneno mtumishi wake na kumwambia hivi, enenda ukaambie watu wangu namna hii, wafundishe watu wangu maneno haya, wahubiri watu wangu maneno haya, waonye watu wangu maneno haya.
God gives his servants the word and tells him this way. God, tell my people this way, and teach my people this word. Preach to my people this word, and warn my people upon this.
Hii ndio kazi ya Mungu wa mwanzilishi anayoifanya ndani ya mtumishi wake.
That is the work of God the founder that he does in his servant.
Kwa hivyo chochote anachokizungumza ameagizwa atuambie.
So anything he speaks, he has been commanded to tell us.
Chochote atakachokizungumza ameagizwa atuambie.
Anything he'll speak out, he has been commanded to tell us.
Kwa hivyo natusikilize kwa njia ya amani, kwa heshima na uvumilivu.
So let's listen with peace, with honor and perseverance.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukijua maneno yote yanenayo ni ya kutuokoa sisi.
Knowing all he speaks are meant to save us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hakuna sababu
So there's no need
ya kumchelewesha mtumishi wa Mungu.
to take much time.
Bwana Yesu asifiwe sana, ya kumchelewesha mtu wa Mungu.
Amen. To waste the man of God.
Kwa hivyo tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
Let's all bow down our heads that we may give him a chance early to be able to minister to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ujumbe ambao Bwana Umeuweka tayari ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Bwana kwa ibada njema, ibada ya amani ambayo umeitayarisha ndani yake kwa ajili yetu. Naifunga ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno la Mungu laja pale pale
So settle wherever you are. The word of God is coming wherever you are.
alilolitia ndani ya mtumishi wake.
That he has given to his servant.
Pokea kile kilicho chako, uchukue kile kilicho chako, ndicho kitakachokufaa.
You receive whatever belongs to you and take what belongs to you. That's what will benefit you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi aliyokujalia nalo jioni ya leo.
Welcome so much the servant of God that you may minister to us. Then you tell us everyone, God of the founder, mother, has given you this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Shukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa alivyotulinda
the way he has secured us
tangu Jumatano ni Jumatano tena.
from last Wednesday to this Wednesday again.
Tangu Jumapili leo ni Jumatano.
From Sunday again to this Wednesday.
Tangu mwezi uliopita tarehe kama ya leo
From last month, a day like this one,
tumefikishwa kuiona.
we've been made to reach this particular day.
Mimi husema mtu kataka kusherehekea
I normally say if you want to celebrate,
kila siku ikifika waweza sema nimemaliza mwaka.
every day you can say, I've finished a year.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata leo ni mwaka mpya kwetu.
Even today, it's a new year to us.
Ukihesabu kutoka Disemba mwaka jana tarehe kama ya leo
If you count from December, last year, a date like this one today, that is 11th.
tarehe 11 mpaka leo ni Disemba tarehe 11.
To date, 11th December.
Tumemaliza mwaka.
That is a whole year.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumemaliza mwaka
That is a whole year.
kutoka Disemba tarehe 11 mwaka jana
From last year, December 11th,
mpaka leo ni tarehe 11 tena.
to date 11th again, that is a whole year ended.
Ni mwaka umeisha. Kila siku waweza kusherehekea, asante Bwana, nimemaliza mwaka leo.
You can celebrate every day. Thank you, Lord, I've finished the year.
Mwaka mzima umenilinda, umeniepusha na mabaya yote,
You've secured me the whole year. You've made me escape from all evil.
umenipa kula na kunywa mwaka mzima, umenipa amani mwaka mzima.
You've given me to eat and meat. You've given me peace the whole year.
Kila siku waweza sherehekea na kushukuru Mungu
You can celebrate every day and thank God
kwamba leo unafunga mwaka,
that today you're ending the year.
kesho ni mwaka mpya unaoanza,
Tomorrow you're starting a new year again.
Disemba tarehe 13.
December 13th.
Ni vile iliwekwa tarehe 1 Januari tu, lakini kama ingewekwa tarehe 11 Disemba ndio mwisho wa mwaka, kesho tungekuwa tunasherehekea mwaka mpya.
It was said that 11th, if it was set 11th December end year, tomorrow we could be celebrating the new year.
Kwa hivyo leo tunafunga mwaka
So today we are ending the year.
kila siku.
Every day.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila siku waweza sherehekea
You can celebrate every day
kwamba unafunga mwaka,
that you are ending the year.
walalia mwaka mpya leo,
Then you're getting to another year from today.
kesho ni mwaka mpya tarehe 13 Disemba
Tomorrow is a new year. 13th December.
ni mwaka mpya.
New year.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mwaka mpya.
That is a new year.
Basi ukiwaza hivyo, kulindwa tangu tarehe 11 Disemba
So once you think that way, secured from 11th December last year, even today at 11th,
mwaka jana mpaka leo ni 11, umelindwa ukisafiri hapa na pale,
you've been secured traveling around.
safari zako ukizihesabu nyingi za mwaka wote huu,
If you count how much you've traveled,
mpaka umefikishwa leo, huna madhara,
till again today you are here without no injury.
wewe na nyumba yako na nyumba yangu,
You with your house, I with my house.
pewa kula na kunywa.
You've been given to meat and drink.
Kumwambia Bwana Yesu asante.
You tell the Lord Jesus, thank you.
Mwambie Bwana Yesu asante.
You tell the Lord Jesus, thank you.
Ndio Paulo akasema, mshukuruni Bwana
That's why Paul said, you rejoice in the Lord, every matter.
kwa kila jambo.
Shukuruni Bwana kwa kila jambo.
Thank the Lord in every matter.
Shukuruni Bwana kwa kila jambo.
Thank the Lord in every matter.
Shukuruni Bwana kwa kila jambo.
You thank the Lord in every matter.
Shukuruni Bwana kwa kila jambo.
Thank the Lord in every matter.
Kila siku namshukuru Mungu kwa mwanzilishi kwa kutulinda wakati tumeona jioni ya leo,
Every day, you thank God of the founder for securing us till again you've seen this evening here.
jioni ya baridi,
Very cold evening,
hali ya anga njema,
very good weather condition again.
wanyama wanafurahi, wanadamu wanafurahi, majani ya kondeni yanamea,
The animals are very much happy. Human beings are happy too. There's a lot of pasture again in the field.
vyura vinafurahi.
The frogs are happy.
Ni furaha kila mahali,
It's joy everywhere.
kila mahali ni furaha.
Everywhere it's joy.
Amen.
Amen.
Kwa nchi
In a country,
kutulizwa na kuzizimishwa na Mungu mwenyewe.
being settled and made cold by God himself.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wetu kutulinda, kutuleta.
So we thank our God for securing us.
Ndugu zetu wako huko nje
Our siblings are out there.
wana njaa ya kuja
They are longing to come here.
kufanya nini?
To do what then?
Kukumbushana safari yetu ya kwenda mbinguni.
We remind ourselves about the journey to go to heaven.
Msisahau hiyo.
Don't forget that.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbio zote hizo ni nini kwani?
All that racing and longing for what?
Mbio zote hizo
All that preparation and all that work.
na kazi hiyo yote lengo lake ni nini?
What is the aim ahead?
Ni kuutafuta ufalme wa mbinguni ambao si kula wala kunywa,
Seeking for the kingdom of heaven. That is not meat or drink,
bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Tumepona, tumebarikiwa, tumeona amani, lakini hatuchoki, maana hatujafika tunakoenda.
We've been healed. We've been blessed. We've seen peace. But we don't tire because we've not attained our destiny.
Ni wapi huko?
Where is to the Father God?
Kwa Baba Mungu. Tukaishi na Bwana Yesu milele na milele na milele.
That we live with the Lord Jesus forever and ever.
Amen.
Amen.
Baba zetu waliotangulia tukawaone milele na milele na milele.
Our fathers who preceded, we see them forever and ever.
Hilo usisahau kulikumbuka kila wakati.
Don't forget to remember that every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo usilisahau hilo.
Don't forget that matter.
Umefunga tai, umevaa viatu vizuri, usisahau vyote ni vya hapa duniani hapa.
You have a tie with good shoes. Don't forget all belong to this earth here.
Tunautafuta ufalme ujao.
We are seeking for the forthcoming kingdom.
Hilo usilisahau hilo.
Don't forget that.
Ndio mimi nikikumbuka hilo, chochote nilicho nacho sioni kitu.
Once I remember that, anything I have, I don't value.
Hata hakiko moyoni.
In fact, I don't even treasure them in my heart.
Ni maua umepambwa hapa duniani.
These are just the flowers planted in this world.
Ulikuja tupu, utarudi tupu.
Came naked, go back naked.
Basi sivioni kitu.
So I don't value anything.
Hata nikwaze mwingine kwa sababu ya cha duniani hapa.
And even offend someone because of anything material.
Hata nichukie mwingine kwa sababu ya cha duniani hapa.
Or hate anybody because of any material stuff. No, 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 no.
Haleluya.
Hallelujah.
Tafute amani na watu wote.
Seeking peace with everybody.
Na ghorofa ngapi?
Whatever number of apartments you have, whatever piece of land you have,
Na mashamba mangapi? Yote utaviacha hapa duniani.
you leave them all right here on earth.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio msisahau hilo.
That's why don't forget that.
Msisahau hilo kila wakati.
Don't forget that every time.
Msisahau hilo, msisahau hilo.
Don't forget and don't forget that.
Hilo msilisahau.
Don't forget that.
Liko na litakuweko duniani, si kwetu.
It will come to pass. We don't belong to this earth.
Tunatafuta ufalme ujao.
We are seeking for the kingdom of heaven.
Kila mmoja apende ndugu yake.
Everybody to love his brother or sister.
Kila mmoja utafute amani na mwingine.
Everybody to follow peace with their partner.
Kila mmoja ahesabu mwingine bora.
Everybody to esteem the other better.
Kila mmoja atafute jema la kunena kwa mwenzake.
Everybody to seek something good to speak to your neighbor.
Neno kupendana ndicho Mungu anachokiangalia chini ya jua.
The word loving one another. That's what God is beholding under the sun.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja atafute la kujenga mwingine.
Everybody to seek something to edify someone else.
Ni mkubwa ni mdogo, kujenga mwingine.
Be it young or old, to edify.
Kutafuta kwa bidii kutia amani mwingine.
Seeking diligently to give peace to someone else.
Si wewe kutafuta kutiwa amani.
Not only you to be given peace,
Tafuta kutia amani mwingine.
You seek to give peace to someone else.
Haleluya. Hilo ndilo pendo hilo.
Hallelujah. That is love.
Wewe kutiwa amani,
You being given peace, that is not just.
hiyo si haki. Anayehesabiwa haki ni yule amekutia wewe amani.
One justified is the one who has given peace unto you.
Huyo ndiye anahesabiwa haki mbele za Mungu.
That is the one justified before God.
Lakini wewe kutiwa amani,
But you being given the peace,
basi huyo aliyekutia amani ndiye mwenye haki.
so the righteous one is the one who has given you the peace.
So kila mmoja awe na bidii kutia amani mwingine, kuhesabu mwingine bora, kupenda mwingine.
So everybody to be diligent to share peace to someone else, esteeming the other better, and loving someone else.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona ndugu zako ametatizika mahali,
When you see one complicated or confused somewhere, we help each other.
unasaidiana. Sote tu ndugu.
We are all brothers and sisters.
Tu ndugu.
We are all one family.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamariakani tumekuwa wenyeji,
From Mariakani, we are already here.
wa Malindi ni wenyeji, wa VOK ni wenyeji, pwani yote tu wenyeji, pwani yote.
Even for those from Malindi, from VOK, we are one family. The entire coastal region, we are one.
Msisukumane hapa ndani, hata mgeni akose kukaa.
Let's not fill the spaces for the visitors not to find the places to sit.
Amen.
Amen.
Sote tu wenyeji,
We are all used to this place.
tunaweza kaa popote huko nje,
We can sit anywhere outside there.
muhesabu wengine bora.
Esteem others worthy.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kama wewe mwenyeji unasukuma mgeni,
If you're used to this place every time, but again you're pushing the visitor away,
basi huo si upendo,
so that is not love again.
hujapenda mwingine.
You've not loved someone else.
Wamariakani wasukuma mgeni,
A member from Mariakani, you're pushing away the visitor.
Wavoi asukume mgeni,
One from Voi to push a visitor away.
hata wa Nairobi asukume mgeni.
Even one from Nairobi to kick the visitor away.
Sote tu wenyeji.
We are all used to this place.
Ni wa Ukunda asukume mgeni.
From Ukunda, you push away the visitor. How? No, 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 no.
Haleluya.
Hallelujah.
Sote tu wenyeji, lakini hakikisha mwingine ambaye ni mwaka mpaka mwaka
We are all used to this place. But make sure someone else who comes here yearly,
angaa ajisikie amefika nyumbani,
at least to feel at home.
akose mwenyewe kusikia,
Let him fail to listen himself.
akose mwenyewe kusikia, lakini nafasi mmempa ndio.
Let him fail to listen himself, but you've given him a chance.
Haleluya.
Hallelujah.
Utahesabiwa haki maana umependa mwingine, maana umependa mwingine.
You will be justified because you've loved someone else. Because you've loved someone else.
Utahesabiwa haki maana umependa mwingine, umehesabu mwingine bora.
You will be justified because you've loved someone else and esteeming the others worthy.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wahubiri
Even the preachers,
hawa hawa ndio tumewatoa huko,
the same people we are taking them from there.
tuwapishe wakae ndani.
Let's make sure they get spaces in here.
Sisi tunatembea huko na huko.
We can go ahead and monitor things outside there.
Haleluya.
Hallelujah.
Si wote.
Not all.
Amen.
Hallelujah.
Nimewaambia twendeni mkutanoni.
You've told them, let's go to the crusade.
Wamekuja, alafu tuwanyime nafasi.
Now, when they come here, then we deny them spaces to sit.
Kwa hivyo tunaweza kuwa tuna vikao tunaongea mengi,
So, we can't be having committee and meetings,
lakini sasa kule kuyatekeleza sasa,
but now executing them.
kuyatekeleza sasa.
Executing them.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja awe na neno la kumfaa mwingine.
Everybody to have something good to benefit someone else.
Kila mmoja atafute neno la kumfaa mwingine, atende la kumfaa mwingine.
Everybody to seek something good to benefit someone else and do something to benefit someone else.
Tutaitwa wana wa Mungu,
We'll be called a family of God, and once we pray for each other, God of the founder will hear the prayers.
na tukiombeana Mungu wao atasikia maombi. Mungu wetu atasikia maombi.
Our God will hear the prayers.
Tusomee Waefeso 4:28.
Read for us Ephesians 4:28.
Kila mmoja
Everybody
atafute la kumfaa mwingine,
to seek for something good to edify someone else.
tafute la kumfaa mwingine,
Seek something good to edify someone else.
tafute la kumfaa mwingine.
Seek something good to edify someone else.
Tunashukuru Mungu ametulipa mawingu mapema.
We thank God. He has given us a good weather condition earlier.
Tumetamani sana sana sana.
We've really desired this weather condition.
Amepoweza nchi
He has cooled the land
ili tukakae kwa utulivu, kwa amani.
that we may stay in peace and tranquility.
Joto limekuwa jingi,
It has been too hot, but today the weather condition is cool.
lakini leo hali ya anga imekuwa nzuri.
Tusomee 29 wa Efeso 4:29 uteremke hapo chini.
Read for us Ephesians 4:29 downwards.
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mliitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Basi.
Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. And be kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
Neno lolote lililovu
Any corrupt communication not to proceed out of your mouth,
lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji,
but that which is good to edify the needy one,
liwape neema
that it may minister grace unto the hearers.
wanaosikia. Kila mmoja akijaa kinywani kwake
Everybody, once in your mouth, you are full of something to edify someone else, a response to edify someone else, the actions to edify someone else.
neno la kufaa mwingine, jibu la kufaa mwingine, matendo ya kufaa mwingine, basi tunaitwa wana wa Mungu.
Then that will be called your family of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine anakuwa anauliza swali ambalo ni mgeni hajaelewa,
One can ask something he doesn't understand maybe, but you have an answer to edify him.
lakini una jibu la kumfaa. Sikumfanya
Not making him
ni mjinga haelewi kitu.
foolish, not understanding anything.
Kila mmoja ajae kinywani mwake
Everybody to be full in his mouth,
neno jibu la kufaa mwingine.
a response to edify someone else.
Je, njia hii ya kwenda, kwani wewe hujui?
Which is this direction? Don't you know?
Usinisumbue.
Don't bother me. Really?
Usinisumbue tena.
Don't bother you for what? Fine.
Msikize na ujinga wake.
Listen to him with his foolishness.
Hajui kweli hata.
He truly doesn't know.
Wewe unajua yote maana mwenyeji.
You know all because you are used to this place.
Huyo anauliza maana hajajua.
One is asking because he doesn't know.
Mjibu jibu la kumfaa,
Just tell him, good, something to edify him.
la kumjenga,
Something to edify him.
ajisikie amehesabiwa bora.
And let him feel he has been esteemed worthy.
Haleluya.
Hallelujah.
Moyoni mwake kusiinuke mbona uchungu,
In his heart, he should not get to bitterness and questions why,
hata akose kusikiliza neno la Mungu.
and even miss the word of God.
Kuhesabiana bora,
Esteeming each other worthy,
kama Kristo naye alivyojitoa akatuhesabu bora sisi
as Christ who gave himself and justified us, and he loved us,
na akatupenda kama baba mwanzilishi na mama mwanzilishi walivyotupenda.
like our founder father and our founder mother loved us.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakajitoa
They gave themselves
ili sisi tuwe na amani.
that we may have peace.
Ni wakati wetu na sisi nasi tujitoe kwa ajili ya mwingine.
It's our time to give ourselves out for the sake of other people.
Mwingine asiyejua kitu afikie kujua kitu.
One who doesn't know something to get to a point of knowing something.
Mwingine asiyefahamu kitu afikie kufahamu kitu.
One who doesn't understand something to get to a point of understanding something.
Mwingine asiyeelewa kitu afikie kuelewa kitu.
One who doesn't know something to know something.
Ndio anasema lolote lisilo la kufaa
That's why he says anything not good,
lisitoke kinywani mwenu,
not to proceed out of your mouth,
bali lililo jema la kumfaa muhitaji.
but that which is good to edify the needy one.
Mkeo ni muhitaji, mfanyakazi mwenzako ni muhitaji,
Your wife is needy person to you. Your fellow workmate is a needy person to you.
ndugu mwenzako ni muhitaji, dada mwenzako ni muhitaji, msichana mwenzako ni muhitaji, ni mvulana mwenzako ni muhitaji, ni mama yako, ni baba yako ni muhitaji, ni mwanao ni muhitaji kwako mama, baba.
Your fellow brother is a needy person to you. Your neighbor is a needy person to you. Your fellow sister is a needy person to you. Your fellow brother is a needy person to you. Be it your mother or your father is a needy person to you. Be it your child that is a needy person to you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Taweza kuona watoto wengine wanaasi na wasingeasi, maana ni mzazi hana maneno ya kufaa mwana huyu,
You can see some children rebelling, and they would not have rebelled because this is a parent who doesn't cherish the child.
ana maneno ya kumsukuma.
You have the words to kick the child away.
Ndiyo, hata kama ana ubaya, ni mwana anataka maneno ya kumleta karibu.
Fine, even if it's crooked somewhere. This is a child, you have to bring him close.
Watoto wengine wanakata tamaa, hata kuasi, kupotea mijini, kuenda mabayani, maana hawana wazazi wa kuwapa maneno ya utumaini.
Some children are despairing and even rebelling and Getting lost from home, and going to evil because no parent gives them hope.
Huna kitu, ameomba kitu, unamjibujibu la tumaini.
You've nothing with you. He's requesting for something. You answer with hope in.
Maana mwana kwa baba wewe ndiwe mwisho,
Because normally a child depends on the parents.
na mwana kwa mama yake wewe ndiwe mwisho.
And a child really depends from the mother.
Unapomwambia sasa, wanaambia mimi nifanyeje?
Once you tell them you're asking me, what should I do next?
Nikufanyeje sasa?
What should I do for you?
Basi yeye amefika mwisho sasa.
Now he has got to the end.
Dunia hii anaona nitaenda kwa nani tena?
Now he feels, where else will I go in this world?
Kama baba amenisukuma hivyo, kama mama amenisukuma hivyo, basi utaona yeye anaamua kwenda kokote kule.
If my father's kicked me away this way, if my mother's kicked me away this way, so he'll decide to go any direction.
Watoto wengine duniani wanapotea maana wana wazazi wasio na maneno
Some children are missing in this world because they have the parents who don't have the words
yaliyo ya neema ya kuwafaa,
that have the grace to edify them.
majibu yasiyowatia tumaini, majibu yasiyowapa kuona maisha kesho inawezekana.
Answers that don't give them hope. Response that don't make them feel it's possible tomorrow.
Hata kama leo hakuna kitu, lakini una maneno ya kumpa mwana
Even if today we have nothing with us, but you have the words to share to your child, feeling tomorrow, there's hope.
kuona kesho kuna tumaini, kuona kesho kuna tumaini.
Feeling there's hope tomorrow.
Maana wewe mzazi kwa mwana ni mwisho,
Because for you as a parent to a child, that is the ultimate.
lakini majibu yako
Now your answers, check them.
mume kwa mke, wewe ni mwisho.
The husband to your wife, you are the ultimate.
Majibu yako huna kitu, lakini majibu ya kumtia tumaini.
Your answers back. You have nothing, but your answers are full of hope in.
Ni kweli umedai hiki na hiki, lakini saa hii nafasi hamna.
It's truly you're demanding and requesting for this and this. But right now, I don't have the capacity.
Nafasi ikipatikana utapata.
Once I get that capacity with me, I'll provide for you.
Umempa tumaini, umempa tumaini, nitapata nafasi ikipatikana, mlango ukifanyikana.
You've given her hope. You've given her hope. You'll get it. Once I have that space, I'll give it unto you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho utaona Mungu amefanya njia.
Tomorrow you'll see God making a way out.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho utaona Mungu amefanya njia,
Tomorrow you'll see God making a way out.
na unajibu hivyo kutoka moyoni, maana unapenda huyo Mungu.
And you answer that way from the bottom of your heart.
Ndio tuko hapa, maana tulipendwa
That's why we are here, because we were loved
na baba mwanzilishi na mama mwanzilishi
by our founder father and our founder mother and the men of God.
na watu wa Mungu. Imebaki jukumu letu sisi nasi sasa tena
Now it's upon us now to love, loving one another.
kupendana. Kwa hivyo
So
anasema uchungu wote
he says all the bitterness,
na hasira na ghadhabu visiwe kwenu.
all anger and wrath not to be seen in you.
Vitakuwa kwetu kwa sababu hatuna majibu ya kujengana.
They'll stay in us because you don't have the answers to edify each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kila mmoja awe na jibu la kumpa mwingine tumaini.
But everybody, to have an answer to give hope to someone else.
Jibu la kumpa mwingine tumaini.
An answer to give hope to someone else.
Jibu la kumpa mwingine tumaini.
An answer to give hope to someone else.
Jibu la kumpa mke tumaini.
An answer to give hope to someone.
Jibu la kumpa mume tumaini.
An answer to give hope to the neighbor.
Jibu la kumpa mwana tumaini.
An answer to give hope to the child.
Jibu la kumpa jirani tumaini.
An answer to give hope to the neighbor will overcome the devil.
Tutamshinda shetani. Na huko ndio kunaitwa kupendana.
And that way we are called to be loving one another.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana sisi tuko hapa maana tulitiwa tumaini na Bwana Yesu.
Because you're right here, because you are given the hope by the Lord Jesus.
Aliacha enzi kuja chini ya jua
He forsook the throne and came under the sun
kutuokoa.
to save us.
Ndio maana tuko hapa.
That's why we're here.
Tumia baba missionary.
He used our founder father missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliacha nchi ya dhahabu
He left his golden land.
akaja hapa Marekani pakavu.
Then he came to Marekani, a very devastated place, very dry place.
Pakavu. Lakini akakaa hapa.
But he stayed right here.
Akaamini Mungu wake.
He believed in his God.
Akaamini Mungu wao.
He believed in their God.
Leo umekuwa mji unatamanika na kila mmoja.
Today, this is a very good home desired by everybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu kulikuwa na mtu mwenye pendo.
Because there was one with love.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukaja na ujinga mwingi, anachukuliana na wewe,
Even if you come with your stupidity, he could bear with you.
akachukuliana na mimi.
He bared with me.
Leo tumekuwa na sura za watu,
Today we are fashionable to be seen
maana kulikuwa na mtu apendaye watu.
because we had one who loved people.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mwenye majibu ya kutia moyo.
One who encouraged many.
Rimba, usikate tamaa.
Remember, don't despair.
Mungu atakuokoa.
God will save you.
Basi akanitia moyo, akanitia moyo, akanitia moyo.
So he really encouraged me and really encouraged me and encouraged me more.
Maisha yalikuwa ni yasiyo ya tumaini.
I didn't have hope in my life.
Lakini mama mwenzie akanitia moyo, baba mwenzie akanitia moyo.
But the founder mother encouraged me. The founder father too encouraged me.
Haleluya!
Hallelujah.
Dhiki imenizonga
I was full of depression,
ya magonjwa na kila aina ya fedheha, lakini nikapewa tumaini kwamba Mungu yuko, aliyewaokoa wale atakuokoa na wewe.
diseases, and all kind of shame. But I was given hope that God is omnipresent. Whoever saved other people will save you too.
Usikate tamaa.
Don't despair.
Yesu alikuja kuokoa vinyonge, wanyonge, wanyonge.
Jesus came to save those broken and very weak people.
Kwa maneno hayo ya neema yakanitia imani
Same words of grace gave me more faith.
mpaka leo bado anaendelea kunitia imani
Even today, they are still giving me more faith.
mpaka leo.
Even today.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio nimekwambia, hataweza kuona mke anafunganya anaenda zake,
That's what I've told you. You can see a wife packing and going her way,
au mume anafunganya anatoka kwa nyumba.
or the husband packing and leaving the home.
Maana ana mke ndani ya mume, mke ndani ya nyumba asiye na maneno ya kutuliza mume.
Because you have a wife in the house who doesn't have the words to make you settle.
Amezunguka huko amekosa mfuko wa unga, akija nyumbani
You go out, no packet of flour. When you come back home,
anasholewa, hata anajiona si kitu.
you are abused and feel nothing yourself.
Watu wanashinda huko, wakija mjini mwao
People come back to their homes,
wanachakuliwa na watu wao, wewe ukija ni mikono mitupu kila siku.
they have food, but you come empty-handed every day.
Kutaka anataka,
He truly wants,
hajafikia kupata, na apeanaye ni Mungu.
he has not attained that level, and one providing is God himself.
Sasa amekosa kweli, amekuja nyumbani, anataka kutiwa moyo.
Now he has missed and come back home. He wants to be encouraged.
Usivunjike moyo ndugu, kesho Mungu atafanya njia.
Don't be broken, brother. Tomorrow God will make a way out.
Tule hiki kitu tumebambanya, lakini kesho Mungu atafanya mlango.
Let's eat whatever little you have here. But tomorrow God will make a way out.
Uamke asubuhi uende tena ukatafute.
Get up in the morning, go again and seek around.
Anapata imani.
He'll get more faith.
Kesho utaona amepata kibarua.
Tomorrow you'll see him getting something.
Anarudi ana mfuko wa unga na mboga,
He'll come back with a packet of flour, some radish with him,
maana ana mtu ndani ya nyumba wa kumtia moyo,
because there's someone in the house who encourages him,
sio wa kumtia uchungu
not getting him to bitterness and making him feel nothing.
na kujiona hafai. Ndio utaona mwingine anachukua kamba anajinyonga kabisa, ngii.
You will see one taking the rope and strangling himself.
Ni mtu gani basi mimi na maana gani ya kuishi duniani?
Now, what does it mean, me living in this world?
Maana hana mtu wa kumtia moyo,
Because there's nobody to encourage him.
hana mtu mwenye maneno ya kumtia tumaini.
There's no one with the words to give him hope.
Kweli maisha ya hayana tumaini, lakini anapewa maneno ya kumpa tumaini.
Truly, the life is not that settled, but is given the words to give him more hope.
Hata hao na waona wamefaulu walipitia kama wewe,
Even those you see established, they went through the same way with you.
anapata tumaini,
He'll get more faith.
anapata moyo.
He'll get encouragement.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Let no corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. And be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio msisahau hilo, msisahau hilo.
Now, don't forget that. Don't forget that.
Kila mmoja amuombe Bwana, kinywani mwake mjae maneno ya neema
Everybody to pray to the Lord in his home. Have the words of grace to edify someone else.
ya kufaa mwingine. Haleluya!
Hallelujah.
Kila mmoja kinywani mwake mjae maneno ya neema ya kumfaa muhitaji.
Everybody in his mouth be full of words of grace to edify the needy one.
Muhitaji ni jirani yako, muhitaji ni mkeo, ni mumeo, ni mwanao, ni baba na mama.
The needy one is your neighbor. It can be your wife. It can be your husband. It can be your child. It can be your father and your mother.
Muhitaji ni jirani yako.
A needy one is one next to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Na huko ndiko kupendana,
And that's what it means to love one another,
kama sisi nasi tulivyopendwa.
as we were loved also.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tukiwa hivyo, Mungu anashuka anakaa katikati yetu.
And once we stay in that nature, God will descend and abide in our midst.
Na utaona lolote tunaloombeana Bwana anafanya.
And we'll see anything we pray for each other, the Lord will know it.
Maana kila mmoja anahesabu mwingine bora, bidii yake kila mmoja amejitoa kutia amani mwingine.
Because everybody is esteeming the other worthy. Everybody is working hard to give peace to someone else.
Kila mmoja ajitoe kutia amani mwingine.
Everybody give yourself to give peace to someone else.
Kila mmoja ajitoe kutia amani mwingine.
Everyone give yourself to share peace to someone else.
Ndio tukafundishwa Jumatano iliyopita,
I remember last Wednesday, salvation, you ought to give yourself out.
kuokoka ni kujitoa. Mimi napenda sana kusikiliza.
I really love listening.
Nilisikiliza Jumatano, nikasikiliza Jumapili.
I listened on Wednesday. I listened on Sunday.
Basi nikitembea hayo mafuta yako ndani mwangu na yaimba tu.
When I walk around, I'm narrating all that.
Kuokoka ni kujitoa.
Salvation, you have to give yourself more.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilisikiliza Jumatano, Jumapili tena nikasikiliza.
I listened on Wednesday. On Sunday too, I listened again.
Basi tangu siku zote natafakari hayo maneno tu.
So I've been meditating all that time.
Kila mmoja chini ya jua anataka kukuzwa, kukuzwa, kukuzwa
Everybody under the sun wants to be glorified and glorified.
na kukuzwa, tendewa mema, awe na madaraka,
Being glorified and established, done good to, and have the promotions, and have good things.
awe na mema. Lakini umejitoaje kwa Mungu?
But how much have you given yourself to God?
Haleluya.
Hallelujah.
Jumapili tena tukaongezewa lingine.
On Sunday, we are added more.
Anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
He says, humble yourself under the mighty hand of God.
Awakweze kwa wakati wake.
Him to exalt you in his own due time.
Kila mmoja anataka kukwezwa.
Everybody wants to be exalted, but where is humility here?
Lakini unyenyekevu uko wapi? Ili ukwezwe ni unyenyekee kwanza.
For you to be exalted, you have to humble yourself first.
Nikaliunganisha na kujitoa hivyo hivyo.
Then I connected with giving out yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujitoe kwanza, unyenyekee kwanza,
Give yourself out first, then humble yourself first.
ndipo ukwezwe sasa.
That's when you'll be exalted.
Kila mmoja chini ya jua anataka tayari kukwezwa, afikie mema, afikie amani.
Everybody under the sun wants to be exalted every time and get to good things and attain peace.
Lakini umejitoa wapi?
But where have you given yourself?
Ili ufikie amani, mpaka ujitoe kwanza.
For you to have peace, you must give yourself out first.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo 5 mstari wa kwanza.
Read for us 5 verse 1.
Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu, kuwa harufu ya manukato.
Be ye therefore followers of God as dear children, and walk in love as Christ also hath loved you, has loved us, and hath given himself for us, an offering and a sacrifice to God for a sweet-smelling savor.
Mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa,
Follow ye God as most loved children,
mkaenende katika upendo
and walk in love
kama Kristo naye alivyotupenda sisi,
as Christ also loved us and gave himself for us
kajitoa kwa ajili yetu, awe sadaka
to be an offering
na kuwa manukato kwetu.
and to be a sweet-smelling savor to us.
Atukanwe, atemewe mate, adungwe mijeledi, aitwe pepo.
Reviled, spattered on, and be whipped, and be called a demon,
Lakini hayo yote akayakubali.
but he accepted all that.
Ni pendo hilo,
That is love
ili sisi tupate kuokolewa.
for us to be saved.
Na ndivyo ilivyo leo mpaka leo.
And that is how it is today.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi wiki yote natafakari neno kujitoa.
I normally meditate this word, giving yourself out.
Oh,
Okay.
kujitoa.
Giving yourself out.
Shadraka, Meshaki na Abednego wakajitoa.
Shadrach, Meshach, and Abednego gave out themselves.
Waungue moto, wakubali kuchomeka,
Let them burn in fire and accept to be burnt,
lakini wasimtende Mungu dhambi.
but never to commit sin against God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakajitoa waungue moto, wakose madaraka.
They gave themselves and burn in the fire and miss the promotions.
Na ujue Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa wenye madaraka
And you should know Meshach, Shadrach and Abednego
katika serikali ya Nebukadreza, walikuwa maliwali.
had the promotions in Nebuchadnezzar's. They were governors.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hapa kuna neno sio la kimungu,
But there was something not godly next to them.
ni la kumuudhi Mungu.
Something to offend God.
Wakajitoa hii cheo hakina maana.
They gave themselves and said, it's nothing here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ni haya madaraka niyakose na niyakose, lakini niko tayari.
If I'll miss the promotion, let me miss them, but I'm ready.
Na wakasimama imara, wakajitoa hivyo.
And they stood very firm. They gave themselves that way.
Mbona wewe zafika mahali uko tayari kukosea Mungu
And why can you get to a point and ready to transgress before God?
kwa sababu ya utukufu wa duniani hapa?
Because of the glory of this world.
Kivipi?
How does that happen?
Tena kesho wataka Mungu akukuze.
Again, tomorrow you want God to exalt you.
Uone Mungu, uombewe kwa lile, uone Mungu.
That you pray and see God in some areas.
Uone Mungu shambani kwako.
Then you see God in your farms.
Kukuzwa kote huko unakutaka,
How much you want to be exalted that way.
lakini huna kujitoa kwa huyo Mungu.
But you don't give yourself to God himself.
Unapofikia kwa jambo ambalo hakika unajua hili halitajenga Mungu, uko tayari kulitenda,
Whenever you get to something that, surely you know this one here. It won't edify someone, but you are ready to do.
lakini tena ikifika mahali wandugu wanaomba mema,
Again, you'll get to a point. Brethren, pray for good things.
wataka nao uendane humo ndani,
You also want to be inclusive in the same.
na hapa huna kujitoa kutenda,
And you don't give yourself right here.
haiwi hivyo.
It doesn't happen that way.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Imefika mahali leo tunasema mkutano huko,
Today we can say the crusade is here.
utasema mimi sina kitu.
You will say, I have nothing with me.
Oh, umekataa kujitoa.
Fine, you don't want to give out yourself.
Hata watu hao si kwamba wana kitu, ni kujitoa.
Those giving doesn't mean they're rich. They've given out themselves.
Ukose kula kuzuri, lakini mwingine ashibe.
You miss eating good, but someone else to be filled.
Ni kujitoa huko.
That way you're giving out yourself.
Kesho kuna kukuzwa,
Tomorrow, there's being exalted.
kuna kukuzwa katika biashara, katika mashamba, katika mifugo.
There's being exalted in your business, in your farms, in your livestock.
Nawe utafika mahali watakaokuzwa na wewe.
You'll also get to a point you want to be exalted, uplifted.
Maana mhubiri anaomba watu wabarikiwe.
Because the preacher is praying for people to be blessed.
Na imani kubwa kweli, lakini mpaka uwe na kujitoa.
You truly have great faith with you, but it's until you give yourself out.
Haleluya.
Hallelujah.
Shadraka akakataa.
Shadrach, Meshach, and Abednego refused all that.
Nebukadneza akashangaa,
Nebuchadnezzar was surprised again.
ni wewe Shadraka au ni mwingine?
Are you the same person, Shadrach, or someone else?
Akasema hapana.
He said, no, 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 no.
Kinasema mwisho wa yote
The Bible says at the end of the day,
akawakuza katika Babeli.
he exalted them in Babel.
Maana yake waliongezewa madaraka.
That means they were promoted more.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana wetu Yesu mwenyewe,
Our Lord Jesus Christ himself, read for us again the same.
tusomee tena hapo, akajitoa awe sadaka na dhabihu kwa Mungu
He gave himself to be an offering and sacrifice to God
na kuwa harufu ya manukato.
and be a good saver.
Tusomee.
Read for us.
Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu, kuwa harufu ya manukato.
Be ye therefore followers of God as dear children, and walk in love as Christ also hath loved us and hath given himself for us an offering and a sacrifice to God for a sweet-smelling savor.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Akajitoa
He gave himself,
kutukanwa, kuacha enzi, kuja chini ya jua, kutukanwa, kutemewa mate, kuitwa kila jina, mkuu wa mashetani, Beelzebuli.
insulted, forsaking the throne under the sun, and called all kind of nicknames, the master of the demons, Beelzebul.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni mwana wa Mungu.
And he was the Son of God.
Na ni mwana wa Mungu.
He was the Son of God.
Mungu akamkuza.
God exalted him.
Hata alipopelekwa kuzimu, kaburini, hakuishi huko.
When he was taken to the sepulchre, he didn't stay there.
Mtu aliyejitoa huyu,
One was given himself this way.
mahali sipa kupenda akapenda hivyo hivyo watu.
Where he was not to love, but he loved people.
Mahali ametukanwa yeye hakuregesha matukano.
Where he was reviled, he never reviled back.
Alipoambiwa mjinga, yeye aliendelea kupenda watu.
When he was told you are stupid, he continued loving people.
Alipoambiwa mpumbavu, yeye akapenda.
When he was told you are foolish, he loved instead.
Heshima aliyostahili kama mwana wa Mungu akawa tayari aikose
The honor he deserved as the Son of God, he accepted to miss all that,
mpaka msalabani.
to up on the cross.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka kaburini tena.
Even to the sepulchre again.
Mungu akasema hapana.
God said, no, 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 no.
Mtu aliyejitoa namna hii anastahili kuishi.
One who has given himself this way, he ought to live.
Siku ya tatu akafufuka.
Third day, he resurrected.
Akafufuka.
He resurrected.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, basi uwaze nikasema oh.
Okay, so I normally think,
Mungu amwanzilishe, asante.
thank you, God of the founder.
Asante.
Thank you so much, God of the founder.
Sisemi nilijitoa, lakini nakumbuka kusumbuka kwingi tumesumbuka humu,
I don't say I've given myself so much, but I remember how much we've suffered here, going around, sent by missionary,
kwenda huku na huku, kutumwa na missionary, kujenga makanisa huko na huko.
constructing churches in various places.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Tunajenga gorofa hii
Constructing this story building out here.
huku, ukienda nyumbani hujui utakula nini.
When you go home, you don't know what you'll eat.
Hata safina hii tumeijenga, nguo zinaisha na misumari.
Even this church we've constructed, the clothes were torn and the nails.
Tukatiana moyo,
We encourage each other.
wandugu, msichoke, kesho Mungu atatufariji, tutakuwa na miji.
Brethren, don't tire. Tomorrow God will comfort us. We'll have our own homes.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulifarijiana wakati tunajenga ghorofa ile, nguo zinashikwa na msumari gegere.
We really comforted each other at a time of constructing this story building. The cloth being torn and teared by the nails.
Namwambia ndugu, kesho utakuwa na suruali nyingi ndugu.
We tell him, brother, tomorrow we'll have so many trousers with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kujitoa huko baada ya kujenga ghorofa ile,
Giving ourselves that way, after constructing this story building here,
hao waliovumilia tabu hizo na kujitoa
those who suffered in those problems and gave of themselves by the press of a founder father and a founder mother,
kwa maombi ya baba missionary na mama mwanzilishi hawana cha kutupa, lakini maombi yao.
they didn't have anything to give us, but their prayers.
Tulipomaliza ghorofa ile,
After finishing this story building here, everybody got a plot around here.
kila mmoja alipata ploti Mariakani. Mimi nikawa nimepata yangu na mimi kule kwa kina David
I had got my plot next to Pastor David here,
na Pastor Rocha Joel
next to Pastor Rocha, Joel Rocha,
na Mwale, mzee Mwale, tulikuwa majirani huko.
and Mwaletu, that is our elder Mwale. We were neighboring each other there.
Mwale wakati huo alikuwa dereva
Mwale that time was a driver,
kwenda huku na Toyota.
going around with a Toyota.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukapata maploti huko.
We got plots there.
Mimi hukumbuka hayo yote, alafu natoka na machozi.
I remember all that and get teary.
Alafu nawaza ni nguvu gani iliyonitia nguvu namna hiyo.
Then I think, who gave me all that strength?
Ni maombi ya baba mwanzilishi na mama mwanzilishi.
The prayers of a founder father and a founder mother.
Amen. Ah, keti baba.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna kujitoa kuliko bure.
There's nothing in vain when you give yourself out.
Wengi mwangoja kule kukuzwa tayari.
Many are waiting to be exalted straight away.
Hata mnajaa uchungu, maana waona mwingine amepata mema yale.
In fact, you get to bitterness because you see one succeeding in one area.
Angalia alijitoaje jana na juzi na juzi ile.
Look around. How did he give himself in the past?
Haleluya.
Hallelujah.
Baba missionary akaniambia, Rimba, huko ni mbali huko.
The founder, father missionary told me it's very far wherever you go to a plot.
Ni mbali, si wenzangu wako huko.
But my fellow brothers are there.
Sikusema hivyo huko moyoni.
I didn't say that in my heart.
Lakini akaniambia huko ni mbali huko.
But missionary said that place is very far for you.
Ni mbali, si wenzangu wako huko, wanaona huko.
It's very far, but we are many.
Akaniambia ni mbali.
He said, no, no, no.
Kwako wewe ni mbali wewe.
There are many, but it's far.
Kwa hivyo iache hiyo plot.
So, leave that plot.
Mwenyewe nimependa hiyo plot, iache.
I really love that place. Leave that plot.
Mungu atafanya mlango wa nyingine.
God will make a way for another plot for you.
Wewe uko hapa na kazi utaa saa 1 ya usiku.
You are here busy, leaving very late at night.
Haya, alafu tembee pa Green Estate huko karibu na Mariakani Secondary.
Then you walk all the way to Green Estate, neighboring Mariakani Secondary.
Kivipi?
How that happened?
Ni Jumatano usiku mpaka huko, amba wenzangu wako huko.
Wednesday late at night. But I have my fellow brothers there.
Akaniambia iwache.
He said, leave that plot.
Basi mimi sikuwa na vita, nikaiacha
So I didn't fight. I left it straight away.
hiyo plot, nikaiwacha.
I left that plot.
Nikarudi kwa kupangisha hapo.
Then I got back to renting.
Hai.
Okay.
Amen.
Amen.
Nikajapata mahali pale pana maji hayakauki
Then I got a place that was swampy, all the years swampy.
mwaka enda mwaka rudi. Lakini kuna sehemu nyingine kavu kidogo.
But there was a raised land
Pale nilipo pale pale.
wherever I am right now.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna sehemu
There's a place that is a bit raised.
ina kamlima kidogo. Haya, Wakanitia moyo, we jenga virumu viwili hapa.
Now, They encouraged me, you build your two rooms here.
Wandugu wakanitia moyo.
Brethren encouraged me.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukipata taka tunatupa hapo kwenye maji.
When you get any trash or any, all the garbage you throw in the water.
Pata taka tunatupa hapo kwenye maji. Napo pakainuka napo.
Then that place was also lifted up.
Maji yakaondoka, ziwa likaondoka.
The water went away and all the swampiness went away.
Amen.
Amen.
Ziwa likaondoka pakakauka.
The swampiness went away, then it dried up.
Leo hakuna ziwa.
Today, it's not swampy anymore.
Hakuna ziwa leo.
It's not swampy anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo hakuna ziwa.
Today, it's no more swampy.
Ziwa limeenda.
The swampiness has gone away.
Ziwa limeenda.
The swampiness has gone away.
Kwa maombi ya mtu wa Mungu ziwa limeenda.
By the path of the man of God, the swampiness has gone away.
Hata pamekuwa mlima sasa.
In fact, it's so much raised right now.
Amen.
Amen.
Ziwa limeenda.
The swampiness has gone away.
Kwa hivyo akajitoa Kristo Yesu.
So, Jesus Christ gave himself.
Wengi mnataka kule kukuzwa, kukuzwa, kukuzwa.
Many want to be glorified only.
Lakini umwambie Bwana, nipe kujitoa moyoni.
But tell the Lord, give me how much to give myself.
Kujitoa ndio unyenyekevu.
Giving myself out, humility.
Ndio nawaambia leo, una kuku moja lete.
I tell you today, you have one chicken you bring.
Una mafuta ni lita moja we lete.
You have 1 liter of cooking oil you bring for the crusade.
Mafuta hayo lita moja
That same 1 liter of cooking oil
yatakarangia
will fry for
watu 10 watakula chakula.
10 people will eat the food.
Lita moja watu 10, mboga za watu 10 lita moja.
1 liter radish for 10 people, only 1 liter.
Hata haiishi kwanza.
It won't even be finished. 1 liter of cooking oil.
Lita moja.
1 liter of cooking oil. Really?
Lita moja haiishi.
1 liter can't be used.
Mboga za watu 10 lita moja zinaisha kweli?
10 people's radish, 1 liter of cooking oil, can it be finished?
Hayaishi.
No, you can't spend all of that.
Kwa hivyo umelisha watu 10, 20 na mafuta yako.
So you fed more than 20 people there.
Kesho Mungu atakukuza.
Tomorrow, God will exalt you.
Utakuwa wa lita moja.
God will exalt you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanamke akasema mimi na madeni, mume wangu alikuwa pastor.
A woman said, I have so many debts. My husband was a pastor.
Alikuwa pastor asiyejitoa.
He was a pastor who didn't give himself out.
Hajui kuna zaka, hajui kuna sadaka.
He didn't know there was tithe and alms.
Anasema mimi nimejitoa tayari kuwa sadaka.
He says, I've already given myself to be a sacrifice.
Akaondoka duniani akaacha madeni.
He passed on and left debts behind.
Haya, mama naye ameshika njia ya mume huyu.
Now the mother too was the same in nature.
Sina kitu.
I don't have anything with me every time.
Mtu wa Mungu akamwambia wewe huna kitu.
The man of God asked her, don't you have anything?
Sasa nikufanyeje?
Now what should I do unto you?
Nikuombee kwa Bwana pesa zianguke kitandani, umelala.
Should I pray for you to the Lord, the money to descend and come down to your bed?
Una kitu gani? Akasema sina.
What do you have with you? She says, I don't have anything with me.
Maana hana kujitoa.
Because she didn't give herself out.
Mafuta kidogo nikarange na wanangu nife.
Some little oil, then that's something for you.
Ni kitu hicho. Majirani kwanza.
Your neighbors first.
Majirani kwanza.
Your neighbors first.
Majirani kwanza.
Your neighbors first.
Majirani kwanza.
Neighbors first.
Majirani kwanza.
Neighbors first.
Majirani kwanza.
Neighbors first.
Mungu akamjalia kutii.
God enabled her to obey.
Akakuzwa, madeni yakaondoka.
Then she was exalted. The debts went away.
Akapewa kula na kunywa kwa siku zote pamoja na watoto wake.
She was given to eat with her family all days.
Hatusomi alifungwa kwa madeni.
We don't read. She was bound in debts.
Hatusomi alikufa na njaa.
We don't read that she died of hunger.
Alipofunzwa kujitoa kwa majirani kwanza.
When she was given to give herself out to the neighbors first.
Iliandikwa hapa kwa nini?
Why was it written here?
Ili wewe na mimi tujifunze.
For you and I to learn this.
Baraka haziji kitupu kitupu.
Blessings don't just come automatically.
Zaja kwa mtu aliyejitoa.
They come to one who has given himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haziji mahali pakavu.
They don't come to a place, just a dry place.
Pakavu tu patuwe baraka.
Just a dry place to be blessed.
Ndio kinasema chuo, hata Kristo naye akajitoa kwa ajili yetu sisi, awe sadaka na dhabihu kwa Mungu
That's what the Bible says. Jesus gave himself for our sake to be an offering and sacrifice to God and a sweet smelling savor.
na harufu ya manukato. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ndio nilikwambia mimi napenda kusikiliza sana.
So, I told you I really love listening.
Maana mtu haokolewi kwa kusikizwa, anaokolewa kwa kusikia.
Because you can't be saved because you are listening. You are saved because you are listening.
Imani inakuja kwa kusikia.
Because it comes from hearing.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja dunia hii anataka kukuzwa.
Everybody in this world wants to be exalted.
Kila dunia hii anataka kukuzwa.
Everybody wants to be exalted in this world.
Lakini ili ukuzwe,
But for you to be exalted,
uwe na kujitoa kwanza.
then give yourself, humble yourself first.
Uwe na kunyenyekea kwanza. Haleluya.
Hallelujah.
Kama kulikokuwa ndani ya yule mama
Like it was in this mother here,
Dorcas akajaliwa kujitoa, kunyenyekea ndani ya kanisa, kushona vitambaa na kanzu.
Dorcas also was unable to give herself up, humbling herself in the church and making the mantles.
Haleluya.
Hallelujah.
Akafa siku moja.
She died one time.
Lakini ni mama aliyejitoa, mjane aliyejitoa.
But this is a mother who gave herself. This is someone who gave herself, a widow.
Kifo kikaja,
Death came to her.
watu wakaona kule kujitoa kwake huko.
People saw how much she gave herself.
Mtu mwenye matendo haya na matendo haya na kujitoa huku na kunyenyekea huku, tusimzike kwanza, tuite mwalimu wetu.
One with good deeds this way, and these good works, giving herself this way and humbling herself this way. No, we should not bury her first. Let's call our master.
Yeye akisema tuchimbe kaburi, haya tutalichimba.
If he says we dig a grave, we'll dig the grave.
Petro tumuite kwanza.
Peter, call the teacher Peter first.
Makaburi kwanza yalikuweko tayari.
In fact, the graves were there.
Hata yaweza kuwa alikuwa amechimba lake, maana watu wa zamani walikuwa wanachimba makaburi yao tayari.
Maybe she had dug her own, because people in the past used to dig their graves.
Leo tunaogopa kuchimba kaburi, unasema unaita kufa haraka.
Today we fear digging graves. Then you say death will come very close.
Lakini watu wa zamani walijua kufa kuko.
But people in the past knew death is there.
Hata wakawa miaka 100 utakufa.
Even if you stay more than 100 years, you'll still die.
Anachimba tayari mwenyewe, anaweka tiles zake vizuri vile atakavyo.
You dig, you dig and tile it.
Si watu waje wakuwazie watakaje, tumfanyieje.
Not people to come and plan for your grave what to do.
Analiunda tayari mwenyewe vile atakavyo.
He'll make it himself and tile it.
Anaenda chagua tiles tayari huko Mombasa, anatengeza mwenyewe, analiwekea jiwe hapo sasa.
He'll go and choose tiles in Mombasa. Then you come and cover it.
Basi anatengeza.
Then you walk around.
Alafu anachukua time anakuja safisha.
Then you take your time and come and clean it.
Si kwamba utakufa maana umelichimba mwenyewe. Kufa kutakuja kwenyewe. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watu wa zamani walijua kufa kuko,
People in the past knew death is there.
na ndio njia ya kwenda mbinguni.
And that was the way to go to heaven, still even now.
Utaona leo hata limechimbwa tena halilali mpaka uweke mgomba hapo ndani, maana mpaka
Today, a grave dug, even just people still plant.
linawekwa vikapu hapo ndani, hata halilali tupu hilo.
People will keep some stuff in, not just to be empty.
Na tangu liwekwe, maana mazishi bado mmeweka mgomba ndani, sijui mmeweka
Because the burial is not yet, now you bury something in there.
majembe ndani, sijui ni kikapu ndani, ndio mmezuia kifo.
The holes and the baskets in there. Have you stopped death?
Maana ikiwa tu hivi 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 jeupe halina kitu mmeweka ndani, basi watu wote wataishia kwa kaburi hilo moja.
Because when it's just open, when it's just open, nothing put in, so all will die because of the same grave.
Woga mtupu
That is just fear because of a curse.
kwa sababu ya laana. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu watu wamejitoa kwa maovu.
Because people have given themselves in evil.
Waweza kuwa Mkristo umejitoa kwa uchungu, umejitoa kuchukia watu, umejitoa kuwa mtu wa wivu, umejitoa kuwa mtu wa uongo, umejitoa kuwa mtu wa fitina, umejitoa kuwa mtu wa mafyozi.
You can be here, Christian, giving yourself to bitterness, hating people. You've given yourself to be envious and be full of lies. You've given yourself to share discord around. You've given yourself to mock other people.
Tena wataka Mungu akukweze uone amani kivipi?
Again, you want God to exalt you and see peace. How?
Nawe umejitoa kwa maovu, kwa shetani, tumikia shetani.
And you've given yourself to wickedness, to the devil, serving the devil.
Mungu anakuza wanaomtumikia yeye, wanaojitoa kupenda watu.
God exalts those who serve him, those who give themselves to love other people.
Mungu akukweza vipi na wewe ni mtu wa chuki?
God to exalt you, yet you are full of hatred.
Haleluya.
Hallelujah.
Sivyo?
That's not the case.
Tusomee hiyo Danieli 3:28 uteremke hapo chini.
Read for us Daniel 3:28 downwards.
Hii msikiza neno mnaliacha hapo hapo.
You listen to the word and leave it right there.
Mangoja tena Jumatano tunataka neno jipya. Jipya lipi tena?
You are waiting for Wednesday, I don't know, to listen to another.
Na hilo la jana hamjalielewa bado.
And you've not understood something.
Amen.
Amen.
Tusomee
Read for us.
Danieli 3:28 uteremke hapo chini.
Daniel 3, 28 downwards.
Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao, ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa Kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii.
Then Nebuchadnezzar spake and said, Blessed be the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, who hath sent his angel and delivered his servants that trusted in him, and have chained the king's word and healed their bodies, that they might not serve nor worship any god except their own God. Therefore I make a decree that every people, nation, and language which speak anything amiss against the God of Shadrach, Meshach, and Abednego shall be cut in pieces, and their houses shall be made a dunghill, because there is no other God that can deliver after this sort.
Haleluya.
Hallelujah.
Maliza hapo 30.
Go to verse 30.
Kisha mfalme akawakuza Shadrach na Meshach na Abednego katika wilaya ya Babeli.
Then the king promoted Shadrach, Meshach, and Abednego in the province of Babylon.
Akawakuza.
He promoted them.
Baada ya yote akawakuza katika wilaya ya Babeli.
After all that, he promoted them in the province of Babylon.
Hapo kwanza walikuwa maliwali,
First of all, they were governors.
lakini walipojitoa
But after giving themselves,
kutoenda kinyume na Mungu wao,
not going contrary to their God,
kutoenda kinyume na Mungu wa baba zao,
not going contrary to the God of their fathers, they were ready to burn in the fire.
wakawa tayari kuungua moto. Haleluya.
Hallelujah.
Kulala njaa, kuchelewa mambo yao, lakini wametumikia Mungu.
Going without food, lateness to whatever they needed, but they've served God.
Kuna kukuzwa mwisho wa yote.
There's being promoted at the end.
Kuna kukuzwa mwisho wa yote.
There's being promoted at the end.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anaonekana kwa waliojitoa.
God is seen to those who give themselves.
Mungu akuona wewe umejitoa, hata ukose suruali ya sikukuu, hata mwanao akose, lakini kidogo chako umelisha mkutano.
God to see you giving yourself, that to miss a trouser for your child to miss something for the Christmas, but your little you have, be it 5 shillings, there's being exalted tomorrow.
Kuna kukuzwa kesho. Haleluya.
Hallelujah.
Kesho kutakuja kuvaa kwa milele na milele na milele na milele.
Tomorrow you'll dress forever and ever and evermore.
Utaona kila ukifikia mkutano, hata huko nyuma kumekuwa kukavu, utaona Mungu anafungua milango wa
Whenever you get to the crusade, in fact, you didn't have anything, but during the crusade, God makes the ways open because you gave yourself one time.
maana ulijitoa siku moja. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli, kuonyesha walikuwa magavana, walipanda vyeo, hawakukaa kwa madaraka hayo tena.
He promoted them, Shadrach, Meshach, and Abednego, in the province of Babylon, showing they were governors, they were promoted more. They didn't stay in governorship anymore.
Watu waliojitoa hawa kwa Mungu wao wako tayari kuungua moto, lakini wasiabudu miungu mingine, wasimtende Mungu wao dhambi.
People who gave themselves to their God, they were ready to burn in fire, but not worship any other god, not to commit sin against their God.
Wewe waweza kuchukia, waweza kusema uongo,
You can hate, you can lie,
waweza kutukana mke,
you can insult your wife,
waweza kuwa na chungu na mumeo, tena wataka ukuzwe, uponywe, ukuzwe upate kula kuzuri, na hapa wamtenda Mungu dhambi.
you can be bitter to your husband. Again, you want to be healed, be exalted and eat good, and you're committing sin against God somewhere here.
Waweza kuchukia, waweza kunena yasiyo na maana kwa mume, kwa mke.
You can hate, you can speak evil to your wife or your husband.
Umejitoa kutumikia shetani.
You've given yourself to serve the devil.
Mungu hafanyi kazi, hakuzi watu kama hao
God doesn't exalt such a type of people here.
wanaotukana Mungu wao.
Those who insult their God.
Mungu alisema usichukie, wewe unachukia.
God said, don't hate, you go ahead hating.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena wataka ukuzwe, uwe na madaraka, madaraka ya kula kuzuri, amani nzuri, kulala pazuri, uzima mwilini mwako.
Again, you want to be exalted to blessings and promotions. Dressing good, the peace, sleeping in a good place, wellness in your house.
Kivipi?
How does that happen?
Kokote ni kukuzwa huko,
All that means being exalted.
na una kujitoa kuungama dhambi zako vile Mungu anakuagiza.
And you don't give yourself, confessing your sins as God commands you to confess.
Wasema ni aibu, huna kunyenyekea huko, huna kujitoa huko.
You say it's shameful. You don't humble yourself. You don't give yourself.
Ndio Jumapili tukaongezewa lingine,
That's why on Sunday we are added more word.
anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, awakweze kwa wakati wake.
He says, humble yourselves under the might of God. Let him exalt in his own due time.
Yote inakuja hapo pamoja tu.
All is compiled in the same.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili ufikie kukwezwa,
For you to be exalted,
mpaka uwe na kujitoa na kunyenyekea.
it's until you give yourself and humble yourself.
Uitwe mjinga, mpumbavu, usiye na maana.
Be called a fool, stupid, worthless person.
Haleluya. Ni kunyenyekea huko.
Hallelujah. That means humility.
Kuna kukwezwa, kuna kukwezwa, kuna kukwezwa, kuna kukwezwa, kuna kukwezwa, kuna kukwezwa.
There's being promoted. There's being promoted. There's being promoted. There's being promoted. There's being promoted.
Ndio vijana wako humo wamesoma, walivaa makofia, amen, wana madiploma,
The youth are here schooled. They have graduations with them. Amen. They have the diplomas.
wanamtenda Mungu dhambi humu kwa magesti, humu kwa ulevi.
They are committing sin against God, going to drunkenness and guesters.
Tena wanataka wakwezwe wapate madaraka baba.
You want to be exalted and be promoted. How?
Wakipewa pocket money na wazazi wanazipeleka kwa magesti,
When you're given the pocket money by your parents, you go to the guest houses and infidelity matters and going to girls.
kwa mipango ya kando, kwa wasichana wamejitoa kwa shetani.
You've given yourself to the devil.
Wewe niombeeni nipate kazi nzuri.
Pray for me to get a good job here.
Mtu uliyejitoa kumtenda Mungu dhambi, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary na mama mwanzilishi, wafanya aliyo kinyume, tena wataka akukweze mpaka kazi nzuri ije.
If you've given yourself to commit sin against God, God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of a founder, father, missionary, and founder, mother, you are doing something contrary. You want him to exalt you and a good job to come to you.
Hakwezi watu ambao hawajajitoa kwake.
He doesn't exalt those who have not given themselves to him.
Haleluya!
Hallelujah.
Wafanya maneno yasiyo na maana yanayomuudhi Mungu.
You are doing something very wrong, offending him, God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndugu, umefungua biashara inaendelea vizuri, mke si kitu kwako.
You have a business with you, moving very well. Your wife is no more anything to you.
Wasema mpumbavu, ujinga wewe, huna maana.
You say you are very stupid and worthless before me.
Umejitoa kutukana mke, tena wataka Mungu akukweze, biashara hii isimame, maana una elifu huku, una elifu huku.
You've given yourself to insult your wife. Again, you want God to exalt you. The business to establish. Because you have a lot of money in your pockets,
Haya, unamuona mama watoto si kitu, wafanya maneno ovyo yasiyo na maana, huna kunyenyekea tena, kuheshimu mtu mke.
now your wife is nothing anymore to you. You are doing things very wrong to her. You don't humble yourself anymore. Honoring your wife.
Inasema chuo ni mtu dhaifu, wamfanya mtu, unamfanya sina mtu ambaye hana akili.
The Bible says this is a weaker vessel here. You make her like someone who doesn't reason.
Kwa sikunyenyekea, sikujitoa tena, wataka Mungu akukuze.
That's not humility. Or again, you want God to exalt you more.
Ndio utaona ndugu akiinuka vuu, kesho ni vuu.
You will see when brothers go up tomorrow, they come down.
Ni jua limewaka mara limeshikwa na mawingu vuu.
This is the sun, at times shiny, at times the clouds are blocking.
Mimi husema ni nini hii?
I normally ask myself, what is happening here?
Ni watu wakishafanikiwa wanajitoa kwa shetani yote, hawaendelee kujitoa kwa Mungu wao.
So these are people after prosperity. They give themselves to the devil. They don't continue giving themselves to God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu anatafuta watu wenye kujitoa, wanyenyekevu, afanye kazi na wao, atie utukufu wake ndani yao, atie afya ndani yao,
God is seeking for people who give themselves, humble people, that he may work with them and get his glory to them and get the wellness to them
awape madaraka.
and give them promotions.
Haleluya, awakuze kwa utukufu wa jina lake, kwa utukufu wa jina lake, kwa utukufu wa jina lake, kwa utukufu wa jina lake.
Hallelujah. And exalt them for the glory of his name. For the glory of his name. For the glory of his name. For the glory of his name.
Yusufu yuko nchi ya Misri,
Joseph in Egypt, he gave himself.
akajitoa kuchinjwa, yuko tayari,
To be slaughtered, he was ready.
akakimbia dhambi,
Then he fled away from sin.
akakataa kujitoa kwa shetani kufanya maovu.
He refused to give himself to the devil, doing evil.
Hata amefungiwa nyumba na mke wa mkubwa Potifa, mke wa Potifa, lakini akasema hapana, siwezi kujitoa kufanya maovu kinyume na Mungu wa baba zangu.
He was shut in a room by Potiphar's wife, but he said no again. I can't give myself to do evil contrary to the God of my fathers.
Akamngoja mama anaenda kuweka koti kwa.
He waited for the mother to go and hang the coat. He sneaked out then.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama alipoangalia ameenda Yusufu,
When the mother looked behind, Joseph is out of the room.
akajua hapa ni aibu tupu kwangu hapa.
Then she knew it's all shameful to me.
Oh, Yusufu ametaka kunivamia.
She slandered upon him. He wants to attack me.
Oh, akatunga uongo wote kabisa, na ikaonekana ni kweli kabisa.
So she composed all these lies. And it was seen to be very true.
Hata koti lake ndilo hili.
In fact, this is a court, Joseph court.
Aliingia hapa kwa chumba na mimi nikapiga makelele, au nikakimbia mbio, hata amesahau koti lake.
He got to my room and I screamed. In fact, he has run away and left his coat here.
Jaji akagonga nyundo go, hiyo ni kweli.
The judge ruled out.
Kifungo sijui alifungwa miaka ngapi, lakini
Let him be jailed. I don't know for how many years was he jailed. But God, how God is faithful.
Mungu alivyo mwaminifu, aliahidi kuokoa watu wake wenye kujitoa
He promised to serve his people, those who give themselves.
huko jela huko.
Right in jail.
Mfalme akapewa kuota ndoto,
The king was given to dream.
akaita watafasiri wake wote, wakashindwa kuitafasiri.
He called all the magicians, they could not interpret unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukawa na mtumishi mmoja ndani ya nyumba hii, naye siku moja alikuwa huko kifungoni huko
There was one servant in that house. He was also in jail one time with his fellow brother.
na mwenzake, wakaota ndoto zao, walikuwa wamefungwa pamoja na Yusufu.
They all dreamt. They were prisoned together with Joseph.
Sasa huyu mmoja huyu akaokoka na kifo, akafunguliwa, akarudi kazi, lakini mwingine yeye akanyongwa yeye.
Now one was saved from jail. One went back to work. But the other one was strangled.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakupona yeye, akaendelea.
He didn't escape.
Akamwambia mfalme kule gerezani
He told the king in prison,
kuna mtu ambaye hii ndoto yako inaweza kuitafsiri.
there's one who can interpret your dream here.
Maana nilipokuwa huko tuliota ndoto, mwenzangu akaona hatapona na hakupona kweli.
Because when I was in jail, we dreamt. My fellow felt he won't escape, and truly didn't escape.
Na mimi nikaota katika ndoto yangu kwamba nitapona, na ikawa hivyo hivyo kweli.
And I saw I'll escape, and truly I escaped out.
Akatafasiria na ikatokezea hivyo kweli.
He interpreted unto us, and it came to pass exactly how.
Mimi akanitafasiria ndoto yangu kwamba nitakuja funguliwa niwe salama hata nifanye kazi.
Then he interpreted to me that I'll be set free one day and be very safe.
Na yule ndugu yule naye mwingine ndoto yake aliyoota Yusufu akaitafasiria kwamba huyo hatapona, na ikawa hivyo kweli.
And the other brother too, whatever he dreamt, Joseph interpreted that he won't escape, and it truly happened to be.
Kwa hivyo huyo mtu huyo Yusufu huyo
So this man called Joseph here,
naona ana Mungu.
I feel he has God in him.
Akaambiwa na afunguliwe aje mara moja.
He was told, let him be set free and come here.
Haleluya.
Hallelujah.
Afunguliwe aje mara moja.
Let him be released and come very fast.
Maana sumbuka roho yangu na manabii wangu ni vile wamenitafasiria, sijatosheka bado.
Because I'm really suffering in my heart. I'm not contented with my magicians, whatever they interpreted unto me.
Akatolewa jela akaja.
He was released from jail to come.
Mtu aliyejitoa kwa Mungu wa baba zake
One was given himself to the God of his fathers,
asimtende dhambi, alikuja akatafasiri hiyo ndoto, na ikawa hivyo kweli kabisa, ikawa hivyo kweli kabisa.
not to commit sin against him. He came and interpreted the dream. And it was truly the reality. It was truly the reality.
Masuke saba yanamezwa na masuke saba yaliyokonda, na ng'ombe saba zilizonona zinamezwa na ng'ombe saba zilizokonda.
7 stalks are being consumed by, and 7 fat oxen swallowed by 7 lean oxen.
Manabii wameshindwa.
The magicians could not tell.
Haleluya.
Hallelujah.
Yusufu, Mungu wa baba zake, akampa tafasiri.
Joseph, God of his fathers, gave him the interpretation.
Ng'ombe saba zilizonona ni kwamba kutakuja miaka ya mavuno mengi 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 mengi, mavuno mengi, alafu kutakuja miaka saba ya njaa.
7 fat oxen, that means years will come of abundant harvest. Abundant harvest. Then 7 other years will come of famine.
Kwa hivyo
So,
vivyo hivyo ni sawasawa na masuke saba yaliyonona, ni kwamba ni miaka saba ya mavuno mengi, lakini baada ya hapo kutakuja miaka saba ya njaa kubwa.
the same case to 7 stalks that are fat, that means 7 years of plenty of harvest. But from there, 7 other years of famine will come.
Kwa hivyo nifanyeje?
What should I do then?
Jenga maghala, silos kubwa kubwa.
Make so many storages.
Miaka hiyo saba usiuze manafaka nchi za nje.
For 7 years, don't sell. Keep all you have.
Jiwekee akiba kwa nchi yako.
Save yourself.
Katika kila wilaya jenga manyumba ya kuweka nafaka zako.
In every province, you make the silos and storages.
Taponya nchi yako.
You'll make your country be saved.
Mfalme alipoangalia akaona hii ni kweli.
When the king looked around, it was very good to hear.
Hapo ni kweli kabisa.
It's very true.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu aliyejitoa uangamie kivipi?
One was given himself. How will you perish?
Ukose baraka kivipi?
How will you miss blessings?
Ukose amani kivipi?
How will you miss peace?
Ukose uzima kivipi?
How will you miss the wellness?
Na umejitoa kutubu dhambi zako Mungu anavyokuagiza.
And you've given yourself to confess how God is commanding.
Kwa nini uzima usije?
Why shouldn't the wellness come unto you?
Haleluya. Kwa nini uzima usije?
Hallelujah. Why shouldn't the wellness come unto you?
Kwa nini amani isije?
Why shouldn't the peace come unto you?
Umejitoa kutii mumeo, kupenda mkeo.
You've given yourself to be submissive and loving your wife.
Umekubali uitwe mjinga, mwanamume ambaye anasumbuliwa na mke
You've accepted to be called a fool, a man who is bothered by the wife, but again, you don't marry another one.
tena haoi mwingine. Uitwe mpumbavu na wenzako, lakini umejitoa kwa neno kupenda mke.
Be called a fool by your fellow man. But you've given yourself in this matter, loving your wife.
Kwa nini Mungu asikukuze kesho?
Why shouldn't God exalt you tomorrow?
Asilete amani kwa nyumba hii, asilete baraka kwa nyumba hii?
Why shouldn't He bring peace in your house? Why shouldn't He bring blessings?
Nawe umetimiza la Mungu.
And you are keeping that of God.
Amani itakuja kwa nyumba hii, wokovu utaonekana kesho kwa nyumba hii, mji huu utakuwa na utukufu mwingi kesho,
Peace will come in your house. Salvation will be seen in your house. A lot of glory will be seen in this home till they say God is truly.
hata waseme kweli Mungu yuko. Haleluya. Kwa mtu aliyejitoa, kwa mtu aliye na unyenyekevu.
Hallelujah. To one was given himself. To one who is humble.
So haleluya.
So, hallelujah.
Mkutano huu kila mmoja ajitoe kupenda mwingine.
The crusade here, everybody to give himself to love someone else.
Ujitoe hata kama ni kwa huko nje, lakini mwingine mgeni akae ndani.
Give yourself even sitting outside, but a visitor to get a space in here.
Haleluya.
Hallelujah.
Si tuko pamoja kila siku.
We are here every time.
Kila siku tuko pamoja.
Every time we are here.
Kila siku tuko pamoja.
Every time we are here.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja kila siku.
We are here every time.
Mbona mgeni akose nafasi?
Why should a visitor miss a place?
We mwenyeji wa Mariakani, wa Kilifi, wa Malindi, wa wapi, wa Mwanguda.
You coming from around here, you come from Kilifi, you come from Malindi, wherever you come from around here, from Mwanguda.
Ah.
No, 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 no.
Haleluya!
Hallelujah.
Mkutano uwe wa kujitoa.
This is a crusade to give ourselves.
Kazi za kujitoa, nashukuru mmeanza tayari.
I'm grateful you've started giving yourself already.
Mungu awabariki sana, Mungu amwanzilishi kwa kujitoa kwenu.
May God bless you so much and bless you so much. May God bless you so much.
Awabariki sana tena sana tena tena.
May He bless you so much.
Na naamini kuna baraka nyingi ziko.
I believe there are so many blessings coming forth.
Haleluya.
Hallelujah.
Baraka nyingi ziko, Mungu yuko, Mungu wa yuko atatuokoa.
So many blessings are there God is making for you. God of the family will save us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja ajaliwe roho ya kujitoa
Everybody to be enabled the Spirit to give yourself and humility in,
na unyenyekevu, awakweze kwa wakati wake.
that He may exalt you in His own due time.
Ah, haleluya.
Really? Hallelujah.
Mimi hata nikikaa kila mara narudi hayo maneno tu.
Every time I sit down and repeat the same word,
Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari awakweze.
humble yourselves under the mighty hand of God.
Ukisoma waraka wa Petro wa kwanza 5:6,
That is first epistle of Peter 5:6.
ili awakweze kwa wakati wake,
That he may exalt you in his own due time.
maana yeye hujishughulisha kwa ajili ya
Because he takes care of you.
fedheha zenu mkabidhini yeye.
Dedicate unto him all your cares.
Basi nikasikiza nikasema asante Mungu, nijalie unyenyekevu huo, nijalie kujitoa huko.
So I listened and listened again and listened again. I said, God, enable me the humility. Enable me to give myself that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nakwambia yote yanakuja mamoja tu.
That's why I tell you, all is summarized in the same.
Yanakuja mamoja yote.
All are contextualized in the same.
Yanakuja mamoja yote.
All the same.
Yanakuja mamoja yote.
All the same concept.
Je, una kujitoa, una unyenyekevu?
Are you humble and giving yourself?
Wataka ukwezwe, umejitoa wapi?
You want to be exalted.
Umenyenyekea wapi?
Where have you humbled yourself and given yourself much?
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka ukwezwe, umenyenyekea wapi?
You want to be exalted. Where have you humbled yourself?
Ni mahali gani umekubali kuwa mnyonge lakini mwingine apate kushiba?
Where have you accepted to be down and one else to be filled?
Haleluya. Ni kwa lipi?
Hallelujah. In which area?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikawa na akiba yangu,
I had a saving with me
nianze nyumba,
to start my construction.
sauti ikaja, nikajaliwa kunyenyekea, kujitoa.
A voice came to me. I was unable to humble myself and give myself out.
Leo siko kwa makaratasi.
Today I'm not in a polythene covered house.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wataka kukwezwa, ulijitoa wapi?
You want to be exalted. Where did you give yourself?
Ukubali fedheha
Accept the shame
kwa ajili ya Mungu,
because of God.
kesho atakukweza.
Tomorrow He'll exalt you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio vijana mmejitoa kutumikia shetani
The youth have given themselves to serve the devil.
na wasichana.
And girls, boys and girls.
Sasa mwataka mkwezwe
Again, you want to be exalted,
na mmejitoa kutumikia muovu shetani.
and you've given yourself to serve the wicked one, the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfanyao ni kinyume na wazazi.
What you are doing is contrary to your parents.
Twafundisha laana na ndio mnazifanya leo.
Whatever you are teaching contrary is what you are doing.
Mnaendea maneno ambayo baba hata akisikia anasikia machozi yanatoka.
You are doing something your parents are not happy with that.
Mwanangu huyu kwani amekosa nini?
My child here, what are you missing here?
Kivipi?
How does that happen?
Mwasikazi tunashuhudia ndio nini mwaenda huko tena?
You hear us testifying, then you are repeating the same.
Basi apandacho mtu avuni saa hiyo.
So what one sows is,
Maadamu umejitoa kupanda ya mwilini, umejitoa kupanda ya mwilini, umejitoa kupanda ya mwilini, kesho utavuna ya mwilini, hata iwe miaka ngapi ijayo.
so long as you've given yourself to sow of the flesh, you've given yourself to sow of the flesh, tomorrow you reap of the flesh. It doesn't matter the time you'll take through.
Mungu si dhalimu asahau kazi ya mtu.
God is not just to forget anybody's work.
Wajitoa leo kufanya ya mwilini, utakuja vuna kesho, kesho, kesho.
You are giving yourself to serve the flesh today, you will come and reap it tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Hukumu ya dhambi haiji haraka.
The condemnation doesn't come quickly.
Haiji haraka hukumu ya dhambi.
It doesn't come quickly.
Tunasoma hivyo katika Mhubiri.
We read that in Ecclesiastes.
Ndio mumuombeni Mungu.
That's why let's pray to God.
Mkutano huu Mungu ampe kila mmoja kujitoa
This crusade, may God give everybody to give out.
kwa mwingine apate amani.
You give yourself to someone else to get peace.
Kujitoa
Giving yourself out
kwa Mungu wetu.
to our God here.
Tuko hapa maana wako waliojitoa.
We are here because there are people who gave themselves for us.
Kuacha hata watoto wasisome mwaka mzima, baba mwanzilishi na mama mwanzilishi.
Forsaking their children not to go to school the whole year. They found a father and they found a mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Ndio kuna kukuzwa huku kote huku
That's why we see all this glory.
na utukufu mwingi huu wote huu.
And all this glory we see around here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wetu si dhalimu, hasahau kazi ya mtu, iwe njema iwe mbaya, hasahau.
So, our God is not unjust. He doesn't forget anybody's work. Be it good or evil, he doesn't forget.
Naye ni Mungu asiye na upendeleo,
And his God is no respect of persons.
kwamba umefanya mabaya tena atie mema hapo kwenye mabaya, hana upendeleo huo.
If you're doing evil, then he gets you to good things. He is no respect of persons.
Ufanye maovu lakini yeye atende mema, hana upendeleo.
You commit evil, but him to do good instead. He doesn't do that.
Haleluya, hana upendeleo.
Hallelujah. He is no respect of persons.
Apandacho mtu ndicho atavuna.
What one sows is what he'll reap.
Mungu akujalie kujitoa kupanda ya rohoni,
God to enable you to give yourself to serve the Spirit, not of the flesh.
si ya mwilini. Na usipovuna leo, lakini umejitoa kupanda ya rohoni, ya rohoni, kupenda ndugu, kutoa vyako, wengine wale kwa ajili ya mkutano, kupanda ya rohoni, kuwa na maneno ya kujenga mwingine,
And if you don't reap it today, but you've given yourself to serve the Spirit of the Spirit, loving brethren, giving your own, other people to eat, for the sake of the crusade, sowing of the flesh, having the words to edify other people.
kesho utavuna, kesho utavuna, kesho utavuna amani.
Tomorrow you'll reap it. Tomorrow you'll reap it. Tomorrow you'll reap peace.
Maana Mungu hana upendeleo, utavuna amani.
Because God is no respect of person, you'll reap peace.
Hana upendeleo, utavuna amani.
He is no respect of person, you'll reap peace.
Hana upendeleo yeye, utavuna amani.
He is no respect of person, reap it peace.
Nawaomba tusimame. Hana upendeleo,
I ask you to stand up. He is no respect of persons.
hana upendeleo Mungu wetu.
He is no respect of persons, our God.
Mungu akujalie unyenyekevu, roho ya kujitoa ya unyenyekevu, kutenda mapenzi ya Mungu.
God to enable you humility. A spirit to give yourself full of humility and doing the will of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Unyenyekevu, kujitoa, kutenda mapenzi ya Mungu.
Humility and giving yourself to that, to do that of God.
Kujitoa kwa Mungu wetu huyu asiye dhalimu, asiyesahau kazi ya mtu.
Giving ourselves to our God here, who is not unjust, who doesn't forget anybody's work.
Ndio bidii yako, kujitoa kwako, kunyenyekea kwako kuwe ni kutenda mapenzi ya Mungu, kupenda ndugu, kuwa na amani na watu wote.
Your diligence, how much you give yourself, your humility, to be doing the will of the Father God. And loving brethren, following peace with everybody.
Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi uliyetuchagua turithi mema, ututukuze. Umeona watu wako Bwana wamefika mahali shetani amewaiba kujitoa kuenda kinyume na agizo lako Bwana. Ndio maana wana njaa ya kukuzwa kwa mengi, lakini hutimilizi. Maana wewe ni Mungu mwenye wivu, wewe ni Mungu mwenye wivu. Utii mema mahali pasipo na mema, utii kukuzi mtu ambaye hana kujitoa kutenda mapenzi yako. Ponya kila mmoja, kila kujitoa kwa shetani alikojitoa, ukamjalie kila mmoja kujitoa, kunyenyekea, kutenda mapenzi yako Bwana. Ni uwezo wako Bwana, hakuna awezaye mwenyewe. Mkubwa kwa mdogo, umjalie roho iliyojitoa, roho yenye kunyenyekea kutimiza mapenzi yako Bwana, si yake. Maana uliwakuza waliojitoa, uliwakuza waliojitoa kutenda mapenzi yako, wakawa tayari kuungua. Unakweza wenye kunyenyekea ili wasiwe humu na kukata tamaa. Na Mungu, wewe ni yule jana, Yesu ni yule jana, leo na milele na milele na milele na milele. Milele hiyo ya mema ikaonekane maishani kwa watu wako walio hapa, walio nje, waumbike mioyoni mwao kujitoa, kunyenyekea, kukutumikia wewe Mungu wa mwanzilishi, ili wasiwe humu hasara, wafikie kukuzwa ulikowaitia, wafikie baraka ulizowaitia, wafikie uzima uliowaitia, kwa kuwapa kujitoa kutenda mapenzi yako, kujitoa kukutumikia wewe mioyoni mwao ni kipawa ambacho unafanya kumpa mwanadamu. Hebu ndugu mpendwa, usikate tamaa, hata kama hujafikia kukuzwa.
Beloved, don't despair, even if you've not been glorified.
Yale hujayafikia utayafikia.
What you've not attained, you'll attain it.
Bwana akujalie unyenyekevu na kujitoa kutenda mapenzi yake.
The Lord will enable you humility and giving yourself, doing His will, God.
Mungu si dhalimu, hata kama hujafikia mema leo, lakini unakujitoa kutenda mapenzi yake, kesho utafika na mema yatakuja.
God is not unjust. Even if you not attain good things today, but you give yourself to do His will, tomorrow good things will come to you, because our God is not unjust.
Maana Mungu wetu si dhalimu. Hata kama hujafikia mema, wewe Mungu akujalie kujitoa, akujalie kunyenyekea, kutenda mapenzi yake.
Even if you don't attain good things, God will enable you to give yourself and enable you humility and doing His will.
Hakika kesho Bwana Mungu asiye dhalimu, utakuja ona mema yako.
Surely tomorrow God is not unjust, will come and give you good things, because God is not unjust to forget anybody's work.
Maana Mungu wetu si dhalimu, asahau kazi ya mtu. Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let us pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi.
Unaona wengi ulioonekana maishani mwao ni watu waliojitoa Baba. Jalia Baba watu wako kuwa wale wenye kujitoa. Kawaponye Bwana, wawe wenye kujitoa Baba, wajitoe kutenda mapenzi yako Baba. Unakuza wenye kujitoa, unakuza wenye kujitoa kufanya mapenzi yako. Mungu wa mwanzilishi, unakuza wenye kujitoa kwa jina lako takatifu. Jalie kuwa mwenye kujitoa, wakubwa kwa wadogo. Ee Mungu wa baba missionary, ni asante na kushukuru, ni asante Baba na kushukuru. Mungu wa mwanzilishi, umjalie kila mmoja kujitoa kutumikia wewe Baba, katika hali ngumu, katika hali nini, wawe wenye kujitoa Baba kukutumikia wewe. Asante Mungu wa mwanzilishi, kamjalie aliye hapa aliye nje kujitoa Baba, vijana kwa wasichana, wazee kwa wamama, wajalie kujitoa Baba kukutumikia wewe. Ni asante Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, unaonekana kwa wenye kujitoa Baba. Asante Mungu wetu, tunakushukuru. Asante Bwana, tunakushukuru. Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru Baba, tunakushukuru Bwana Yesu, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi, tunakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Tunakushukuru Mungu wetu, ni asante. Tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, ni asante. Hatuwezi wenyewe bila wewe Baba kujitoa kule kulikokuwa ndani ya Shadraka, Meshaki na Abednego, kunatoka kwako Baba. Katupe kusanyiko la amani, kila mmoja ajae maneno ya kufaa mwingine, kuwe na kujitoa huko Baba, ili tukawe na mkutano wa amani. Tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, kutujalia kujitoa huko Baba. Una wivu, wataka ujidhihirishe maishani mwa watu wako, lakini angalia Baba, wamejitoa kutumikia mwovu shetani kwa uchungu na chuki na manunguniko. Asante Bwana Mungu wa mwanzilishi kwa upendo mkuu na rehema kuu. Asante Bwana, tunakushukuru. Asante Baba, tunakushukuru. Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru Baba, ni asante. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ninaita ni kukumbushana.
That's why I call it reminding each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi kama wewe hukusikiliza, mimi nilisikiliza.
That is it. If you didn't listen at the time, I listened.
Jumatano, Jumapili,
Wednesday comes Sunday,
basi nikasikia kuokoka.
I really felt truly I'm saved.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ninaamini Mungu wa baba missionary mama mwanzilishi ataonekana kwa
And I believe God of the founder, father missionary has fulfilled. Shall be seen.
walituombea na maombi yao yametufunika.
They prayed for us. Their prayers are still covering us even now.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi funge macho, dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
That is it. We close our eyes.
Bwana, tumeacha kujitoa Bwana, ndio Bwana, tumepitia magumu, lakini neema yako Bwana ndani ya mtumishi wako umempa kunena Bwana kwa ajili yetu. Kweli mwana wa Mungu, tunaona Wale walivyojitoa waliinuliwa. Bwana, hatuponi Bwana, hatupati mazuri kwa sababu kutokujitoa. Asante Bwana kwa jioni ya ukombozi. Uinuliwe Bwana ndani ya mtumishi wako, vile mtumishi wako anatupenda, anatupa yote ambayo unampa Baba. Uinuliwe Mwokozi wa rehema Bwana. Asante kwa neema yako hiyo Bwana. Tunaomba Bwana, tukijua tumeanza na wewe Baba, tumefika tamati Bwana, utusaidie, utufumue kwa amani kila mmoja Bwana, takaporudi kule ametoka, uwalinde Bwana watu wako, utulinde sote Bwana, mbele na nyuma, katikati Bwana, kila mahali utulinde, ili Bwana jina lako likaendelee kutukuzwa Bwana katika maisha yetu Bwana. Asante maana utatenda hivyo, na mtumishi wako Bwana msaidie Bwana, umwokoe na kila neno lisilofaa, umwokoe Bwana kanisa lako na wahubiri wote Bwana, utuokoe na lote lisilofaa Bwana. Jamii ya mwanzilishi endelea kuwafinika Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako kweli, tukaweze kuonekana kweli Bwana, mtumishi wako ulimwita kwa jina lako. Asante maana utawafinika Bwana na kwa pamoja nao, ili ukapate kuinuliwa tu Bwana. Asante maana utatenda yote, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen, amen.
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 Haleluya Baba, asante.
Amen. Amen. Mungu wetu atubariki sana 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 sana.
Amen.
Amen.